Lakini kiukweli Jay leo amejua kunivuruga. Yaani leo Jay amenichanganya, amenivuruga, afu amenikwaza sana. Yaani eti mtu unamshauri juu ya maisha yetu ya baadaye, yeye anaona kama vile mimi ndo mchawi mwenyewe. Kweli?
Kwani kafanyaje? Mbona sikuelewi?
Mimi nilikuwa najaribu kumwelekeza ana mpango gani ili aweze kukuza kipato chake, kwa sababu naona kabisa pale ofisini kwao hawamjali, yupo yupo tu. Lakini mwenzangu akawa kama pilipili.
Hebu nisikilize Sabrina, rafiki yangu. Kwa nini unataka kumpa mwenzako pressure ambazo hazina msingi, pressure? Kwa nini? Eh? Unajua kabisa hayo mambo yanahitaji muda. Hmm? Eh?
Judy, Judy, rafiki yangu, labda wewe kwa sababu sijawahi kukwambia, lakini unajua fika mimi nampenda sana Jay. Na sasa hivi plani yangu ni mimi kubeba ujauzito wa Jay.
Kwa hiyo Sabrina unataka kubeba mimba. Yaani unataka kubeba ujauzito. Eh?
Habari zenu warembo.
Salama. Shikamoo.
Nilikuwa nimesahau pochi yenu pale kwenye meza nimekumbuka.
Wewe Judy, ipo chini kwako?
Nana. Nana huyu. Hii pochi ya Nana.
Ha? Wewe Judy, hebu subiri.